E bana, mambo vipi? Kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na meneja wa kwake Harmonize Chopa TZ ambaye kwa hivi sasa akiwa huko nchi za wenzetu, haijatambulika kwamba alikuwa katika nchi gani, lakini kwa kupitia ukurasa wa kwake Harmonize, meneja huyu amemvalisha pete Erika Sarogoni ambaye ni mmoja kati ya mwanamke ambaye wameishi naye kwa muda wa miaka 4 kwa hivi sasa. Ibana, Chopa TZ ambaye ni meneja wa kwake Harmonize na meneja wa Konde Gang. Chopa TZ ni mmoja kati ya meneja ambaye alianzia kufanya kazi na Harmonize tangu pale alipokuwepo WCB mpaka alipotoka WCB. Hasa katika sehemu iliyowapa watu taharuki kubwa sana ni kuhusiana na kile kilichofanyika katika mgahawa ulioko huko nje za nchi. Hatujajulikana mpaka hivi sasa ni wapi, lakini Chopa alichokifanya kwa mwanamke huyu ni kumvalisha pete ili kuwa mke wake. Je, mwanamke huyu alivyokuwa anavalishwa pete ilikuwa ni kama ombi, je, utanioa? Baada ya hapo akakubali pete ile iwepo katika kidole chake. Meneja wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare na kuambia mashabiki zake, "Thanks for Chopa, my manager to be a real man." Yani inamaanisha kwamba anashukuru kwamba meneja wake amekuwa mwanaume wa kweli, kwani amethubutu kumvalisha mwanamke ambaye anayempenda sana na amejivunia sana kwa hilo. Meneja wa Harmonize amefanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa na mwanamke huyu, yani kile kinachopatikana pale Konde Gang basi kupitia meneja huyu basi huwa wanashare na mwanamke huyu. Mwanamke huyu sasa hivi ni almost miaka 4 sasa hivi tunaweza tukasema kwamba meneja huyu amemshikilia mwana wa Mungu kwa muda wa miaka 4 sasa hivi akaamua kuto kumwacha aende, basi akamvalisha pingu za maisha ili wawe mume na mke na kuwa na familia iliyo njema. Sasa kwake Harmonize hii ni kama surprise, kwani akiwa huko nchini Marekani amejaribu kuambia mashabiki zake kwamba hii ndiyo maana halisi ya kuwa mwanaume. E bana, sasa kwa na mengine mengi ni Harmonize News, bye for now.